Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo naripoti nikiwa hapa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba, na kilichonileta hapa ni kuzungumza na DC Komba kuhusiana na kile ambacho kwa sasa kinaendelea mitandaoni baada ya DC Komba kutoa agizo kwa viongozi mbalimbali hususan wale ambao wanasimamia masuala ya ulinzi na usalama kuhakikisha wanaondoa watu wote ambao wamegeuza maeneo ya Ubungo pale Kijazi Interchange kwenye lile daraja kuwa makazi yao ya kudumu, kwa maana ya usiku wanalala pale na kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto ya uwepo wa baadhi ya watu ambao wamegeuza eneo lile la daraja na kwenye madaraja mengine ndani ya wilaya yetu ya Ubungo kama sehemu ya makazi. Wako watu wanalala pale chini na wanaendesha shughuli zao. Sasa nitumie nafasi hii kusema kwamba tulichokimaanisha sisi ni wale watu ambao wamegeuza eneo la Ubungo ya Kijazi Interchange kuwa nyumba ya kuishi. Watu wanapika kwenye eneo lile, watu wamegeuza pale kuwa sehemu ya vyoo, kuna uchafu mwingi sana pale, wataka mwili zinaonekana, na yamegeuka kuwa malazi katika kipindi cha usiku ambapo pia kuna shughuli nyingine nyingi zinaendelea ambazo nitazieleza katika mahojiano yetu. Sasa tulichokizungumza sisi ni kwamba kama wilaya tumekuja na mkakati maalum na mahususi wa kufanya operesheni ya kuondoa watu ambao wamegeuza eneo la madaraja na hasa pale Ubungo kama sehemu ya makazi yao ya kudumu. Na tunashirikiana na wadau wengine kuwatafutia maeneo ya kwenda kuishi. Hili ndio kubwa ambalo linaendelea.
Mjadala ukawa kwa nini mmeamua kufikia hatua hiyo, na hawa wako wanaonekana kuna baadhi ya watu pengine hawana sehemu za kuishi, wametoka zao mikoani, watu wa hali zao ni mbaya, watoto wa mitaani wanakaa pale. Wakishaondolewa pale wanapelekwa wapi? Haya ndio maswali ambayo yamekuwa yakileta mjadala kidogo mitandaoni.
Nitumie fursa hii kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba kama wilaya ya Ubungo tuliamua kufanya tafiti ndogo ya hawa ambao wanakaa chini ya madaraja hawa ni akina nani, wanajishughulisha na shughuli gani na wanatokea wapi. Tulipofanya utafiti huu tulibaini yafuatayo. Jambo la kwanza, wale wote ambao wanalala chini ya ile daraja wote ni wa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ni vijana ambao wamekuja kwa mwamvuli wa kutafuta maisha ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wanakosa sehemu ya kuishi na hawana shughuli maalum ambayo wanaifanya. Kwa hiyo eneo lile la daraja ndio wakawa wameligeuza kama sehemu ya makazi. Lakini mbili, tulibaini kwamba katika hao hao ambao wako hapo chini wamegawanyika kwenye sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, wapo vijana ambao wanajihusisha na shughuli za madawa ya kulevya. Wako ambao tumewakamata pale wakiwa na kete za bangi pamoja na madawa mengine, na vyombo vya ulinzi na usalama vimekwisha chukua hatua. Lakini sifa ya pili, wako ambao wako kwenye eneo lile wakiwa wametokana na mazingira magumu ya kule walikotoka. Wengine ni mayatima, wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi, wamekosa kazi na hawana sehemu nyingine ya kuishi, wamekuwa wakikaa kwenye eneo lile. Na kundi la tatu, wako vijana wengine ambao ni wadogo kabisa ambao wamefuata tu mkumbo wa watu wengine na wenyewe tuliwabaini wako pale. Kwa hiyo nini huwa tunafanya? Mara baada ya kuwa tumewakamata vijana kwenye eneo lile, huwa tunaamua kufanya sorting, tunawachambua. Wale ambao wametokana na mazingira magumu huwa tunawachukua na kuwapeleka kwenye vituo vya kulelea watoto. Tunapeleka kule Kurasini na kwenye vituo vya watu binafsi vilivyopo ndani ya wilaya ya Ubungo, tunawachukua tunawapeleka huko kwa ajili ya kwenda kuanza maisha mapya sasa, waondoke mtaani waende kwenye vituo vilivyo rasmi. Lakini kundi la pili ni wale ambao tunawakamata wakiwa na madawa ya kulevya, bangi na vitu vingine kama hivyo. Hawa huwa tunawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Na watatu ni wale ambao wanaonyesha kwamba walikuja wakiwa wamedanganywa na wenzao kwamba watapata kazi, lakini wamekosa kazi. Wanapoonyesha nia ya kurudi makwao walikotoka, tunafanya mawasiliano na mikoa waliotoka, tunawasiliana na wenzetu wa jeshi la polisi, hasa usalama barabarani, kupitia kituo cha Magufuli hapo cha mabasi, tunawasafirisha wanarudi kule ambako wametoka. Na nitumie nafasi hii kusema kwamba katika moja ya kitu ambacho tulijifunza kinachohuzunisha, tulimpata mtoto mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 13. Huyu alikuwa ametokea mkoa wa Mbeya na alikuwa amefikia darasa la 5. Aliacha shule kwa sababu baba yake na mama yake walifariki na malezi yakawa ni magumu kwa bibi yake, akaondoka akaja mpaka hapa. Alipofika hapa akawa hana sehemu ya kuishi, kwa hiyo eneo la darajani likawa ni moja ya sehemu pekee la kuishi. Tulivyomuona huyu mtoto nia yake ni nini na malengo yake ni nini, kwa kweli amepoteza mwelekeo. Kama serikali ngazi ya wilaya tulishirikiana na moja ya kituo ambacho kinalea watoto wenye mazingira magumu, kinaitwa Huruma Children's Home, inapatikana kata ya Goba. Tumemchukua huyu mtoto, tumemfikisha huko.
Na tayari tumekwisha mtafutia shule anasoma na atasomeshwa na ofisi hii ya mkuu wa wilaya pamoja na wadau wengine ambao tunawashiriki.
Hongereni sana.
Asante sana. Na hili tunaendelea kulifanya. Nitoe wito kwa watoto wote na baadhi ya watu ambao wanawafahamu watu waliopo kwenye mazingira magumu. Kama tunawafahamu wapo vijana ambao hawana sehemu ya kuishi na bado wanatamani kurudi katika mfumo wa kitaaluma, wanahitaji kusaidiwa, tuwaondoe mtaani. Tusiruhusu wakakaa kwenye madaraja yetu. Wajitokeze ili tuweze kushirikiana na taasisi zilizo chini ya serikali kama kile kituo cha Kurasini ambacho ni cha serikali pamoja na vituo vya watu binafsi ili wapate sehemu sahihi ya kupata malezi na kesho waweze kujenga future yao.
Na kwa wale ambao sio watoto wadogo, lakini ni watu ambao pengine wamepoteza mwelekeo wa maisha, kama ulivyosema, wamekuja kutafuta kazi, kazi hawana, hawana pa kulala, wanalala pale. Na hao pia utaratibu gani mnaotumia kwa ajili ya kuwasaidia?
Katika hili kuna jambo moja kidogo linatushangaza. Tuliwapata vijana ambao umri wao umeshatoka, ni watu wakubwa, wana umri wa miaka 17, wengine wana miaka 18, wengine wana miaka 19 mpaka 20. Na walitueleza kwamba wao wako tayari kuweza wakipata sehemu ya kukaa na kutulia, wako tayari kuweza kutafuta msingi mpya wa maisha. Tuliwachukua tukawapeleka Kurasini. Kilichojitokeza pale Kurasini, sehemu ambayo wanaweza wakalelewa, wakapata chakula bure, wakapata malazi bure, walikaa kwa muda wa siku mbili tu wakatoroka. Tukaja tukawapata, kuangalia majina yao ni wale wale tena, tukawachukua kuwapeleka tena kule, wakatoroka. Kwa hiyo lipo kundi la vijana ambao wao tayari wanataka kuwa watu wa mtaani tu, hawako tayari kuingia sasa kwenye kujengwa upya kifikra, ili baadaye serikali tushirikiane na wadau wengine kutafuta namna ya kufanya, kama ni kuwatafutia walau vyuo vya ufundi kwenda kujifunza, au tuwatafutie gereji za kwenda kujifunza wale ambao wanatamani sana kuweza kujifunza masuala haya ya gereji. Wamekuwa wakishindikana. Kwa hiyo watu kama hawa sasa tunakuwa tunaendelea nao ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama ili tuone kama tunaweza kuwasaidia walau wakarekebishika. Na walio wengi ni wale ambao tayari wamekwisha anza kujihusisha na madawa ya kulevya. Hiyo ni moja ya tatizo kubwa ambalo tumelibaini. Lakini mkakati tulionao sisi kama wilaya ya Ubungo ni mikakati hiyo mitatu. Mkakati wa kwanza kwa wale vijana wadogo ambao tunawapata wanalala kwenye madaraja, tunawaondoa, tunawapeleka kwenye vituo vyetu na baadaye tunawatafutia shule za kusoma. Na mfano nimekupa huo mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 13 tayari tumempeleka shule sasa.
Ukiachia mbali huyo, kuna wengine ambao mmewapeleka?
Ndio, tuna vijana wengine wawili ambao wenyewe tumewaattach na gereji ambazo ni wadau wetu na wamekwisha anza kujifunza huko na tunashirikiana nao namna ya kuwalea, na kwa bahati nzuri watu wa gereji wameonyesha nia ya kuwasaidia. Lakini mkakati wa tatu ni kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria wale ambao wamekuwa wakijihusisha na madawa ya kulevya na baadaye wanaonekana pia wanajihusisha na matukio ya uporaji. Na niwaambie wananchi kwamba sisi kama serikali ngazi ya wilaya, wajibu tulio nao ni kuendelea kuona azma njema ya Mheshimiwa Rais kujenga taifa lenye upendo, umoja na mshikamano. Tunajaribu kutafsiri ndoto hiyo kwa kuangalia hawa ambao wako kwenye maeneo haya ya madaraja, changamoto yao ni nini na nini tunafanya kwa pamoja ili tudhibiti watu kugeuza maeneo haya kwa maeneo ya makazi. Sasa watu wanaweza wakasema, kwa nini mnahangaika na daraja? Ndugu zangu, miundombinu hii imejengwa kwa gharama kubwa sana. Kwa wale ambao wamekuwa wakipita kwenye eneo hili, kumeanza kutokea uharibifu wa miundombinu. Watu wanaruka ile fence, wanaivunja ile fence ili waingie kule ndani kulala. Lakini watu wanakwenda kulala mle ndani, ukienda pale chini Ubungo Interchange utakuta kuna transformer kubwa sana ambayo ina supply umeme kwenye eneo lile. Wanakwenda wanalala hadi kwenye eneo la transformer. Shoti ya umeme inaweza kujitokeza, chochote kinaweza kikafanyika, tukahatarisha maisha ya watu. Lakini tatu, tunaweza kuanza kutengeneza bugdha, kwa sababu hawa watoto wakikaa kwenye eneo lile kwa muda mrefu wataanza kuwasumbua watu kwenye magari yao. Matukio ya uporaji yakianza kwenye eneo lile, lawama zote zitakuwa ni kwa serikali. Tunachokifanya sisi, tumeamua tuweze kuziba ufa kabla hatujajenga ukuta, kwa kushirikiana kwa pamoja na wadau wengine kurejelea kudhibiti mienendo ya watu wote wanaolala pale. Na kampeni hii ni endelevu. Ni endelevu, tutahakikisha kwamba eneo lile la daraja kunakuwa hakuna watu ambao wanageuza pale kuwa sehemu ya makazi, ili tulinde miundombinu yetu kwa pamoja, tulinde pia ustaarabu wetu. Haiwezekani mji mkubwa huu kama Dar es Salaam na shughuli za kiuchumi nyingi zinazoendelea hapa, ni mji wa kibiashara, ni lango la kuingilia kwa wageni wanaotoka nje ya nchi. Unakuta saa 8 mchana, saa 7 mchana, saa 6 mchana watu wamelala chini ya daraja, wamejifunika mashuka, na akiamua kujisaidia anasimama, anakojoa tu bila wasiwasi. Hatuwezi kujenga jamii ya namna hii, lazima tustaarabike, tushirikiane.
Wenye changamoto tutawapeleka kwenye taasisi ambazo zinahusika na utatuzi wa changamoto zao, lakini wale ambao tayari wamekwisha onekana wanahitaji kufikishwa kwenye vyombo vya sheria tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Kisha sana. Na mpaka sasa kuna takwimu ya watu mliowakamata jumla tangu operations zimeanza?
Toka operation hii tumeianza, kwa kweli tuna jumla ya vijana 76. Na katika hao ambao tuliwapeleka kwenye makao ni vijana takribani 50. Na wale waliofikishwa kwenye vyombo vya sheria ni kama 26. Na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea, na hasa ni wale ambao walikutwa na madawa.
Hao 76 wakiwemo na watoto pia.
Sahihi, pamoja na watoto.
Jumla yao wote kwa ujumla.
Jumla ya watoto kwa pamoja.
Na kwa wale ambao pengine wanaguswa labda kutaka kuwachukua vijana kuwasaidia, kama wanavyosema wote jamii tunapaswa kushirikiana. Wanaruhusiwa kuja kuwasiliana na nyinyi mkawajua kama kuna watoto wale wadogo akawalea, si ndio? Mnawakaribisha.
Tunatoa rai kwa sababu kila tukifanya zoezi hili la kuwapata maafisa wetu wa ustawi, kuanzia afisa ustawi wa kata ya Ubungo na afisa ustawi wa manispaa yetu ya Ubungo, kwa pamoja wanashirikiana kufanya huo upembuzi. Wale ambao ni wakwenda kwenye vituo wanapelekwa kwenye vituo, na wale ambao wamekutwa na tabia na mienendo isiyofaa basi vyombo vya sheria vinaendelea na taratibu zake. Kwa hiyo tunatoa rai kwa mtu ambaye anaguswa na jambo hili, na hili ni jukumu la kwetu sisi sote. Naomba nimnukuu Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa ameshiriki kama mgeni rasmi siku ya baraza la Idi katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere pale International Conference Center, alisema kuhusiana na maadili ya taifa letu. Akasema kwa sasa kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili unaendelea kwenye maeneo yetu. Kuna matendo ya ubakaji yanaendelea, kuna matendo ya ulawiti yanaendelea, mambo haya ya jinsia moja yanaendelea, na kila mmoja katika taifa hili kwa sasa anazungumza juu ya mmomonyoko wa maadili, analalamika, anailaumu serikali. Akasema kama watu wanafikiri kwamba swala la mmomonyoko wa maadili ni la Samia Suluhu Hassan, wanakosea. Jukumu hili ni la kila Mtanzania na kila mmoja anawajibika kulea kile ambacho amekitoa katika tumbo lake. Kwa nitumie nafasi hii kutoa rai. Wale wanaokaa chini kwenye madaraja ndio mwanzo wa matendo kama haya. Mapenzi ya jinsia moja, ubakaji, ulawiti, mmomonyoko wa maadili unaanzia hapo. Ni jukumu la kila Mtanzania, ni jukumu la kila mwana Ubungo na mwana Dar es Salaam kuliona hili. Kwa hiyo tunatoa rai tushirikiane kwa pamoja kwenye azma hii ili tulinde miundombinu yetu, lakini pia tuwaokoe wale ambao wako kwenye mazingira magumu, tuwasaidie, na wale ambao wako pale kwa ajili ya vitendo vya uvunjifu wa amani basi tuwafikishe kwenye vyombo vya sheria. Kwa pamoja tuirekebishe jamii yetu kwa kushirikiana.
Mimi nikiamua zangu mchana kwenda kupumzika pale Ubungo na upepo mzuri ambao uko pale, bado nitakuwa natenda kosa au hii ni kwa wale ambao wanafanya makazi ya kudumu?
Na katika hili ndio mkanganyiko ulipojitokeza. Wako watu wanasema sasa watu wanashindwa kufurahia na miundombinu yao. Niwape habari njema. Kama wilaya ya Ubungo chini ya kampeni inayosimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Gabriel Makalla, kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, sisi wilaya ya Ubungo tumeyachagua maeneo yafuatayo kwa ajili ya kuyafanyia upendezeshaji. Magufuli Bus Terminal nje pale tunataka kutengeneza garden nzuri ya kupumzikia. Ubungo Kijazi Interchange, pembezoni mwa lile daraja tunatengeneza bustani nzuri sana ya kupumzikia. Tutapanda majani mazuri, tutapanda maua na vitu vya kukaa vizuri sana.
Free internet tunaweza tukaipata pale.
Tutaelekea huko kwa kushirikiana na wadau. Na sisi haya tumejifunza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliandaa trip, alitupeleka wakuu wa wilaya kwenda kujifunza Kigali, namna gani mji umewekwa uko vizuri Rwanda.
Rwanda kule.
Kwa hiyo tunataka pale Ubungo Kijazi Interchange iwe ni sehemu nzuri ya kupumzikia. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakwenda kupumzika jioni, mchana jua kali na nini, wanakaa pale kuenjoy maendeleo yao, kuenjoy mafanikio ya kuwa na daraja kubwa na la kisasa, hao hawazuiliwi. Hawazuiliwi hata kidogo. Sisi tunazungumza na wale ambao wamegeuza kuwa nyumba, usiku wanalala pale, vyoo vyao ndio pale, maisha yao yako pale. Hao ndio ambao tunawazungumza kwenye eneo hili.
Kwa hizi garden kwa Ubungo tusitegemee kuziona pale Ubungo Interchange, pale Kijazi Interchange na hapa Magufuli
Magufuli Bus Terminal, lakini na pembezoni mwa barabara, hasa hii stendi ya Mbezi. Kama mnavyofahamu, ipo kesi nyingine ambayo sijui, nadhani tutatafuta muda. Kuna tukio linaendelea la kusikitisha na kufedhehesha ndani ya wilaya ya Ubungo. Ukipita hapo stendi ya Mbezi opposite na Magufuli Bus Terminal, stendi hii ambayo ndio inachukua magari yanayokwenda Mlandizi, Mkata, sijui wapi, watu wamegeuza pembezoni mwa ile stand kwenye barabara kubwa hii ya njia 8, wamegeuza kuwa vyoo, wanakojoa kojoa hovyo, na wengine wanatumia chupa za maji, anakojoa anatupa chupa ya mkojo barabarani.
Yes,
Sasa eneo hili pia tunakuja na mkakati wake maalum.
Wa kuona namna gani tunajenga ustaarabu kwenye eneo hili. Sasa pembezoni mwa hiyo stendi na kwenyewe pia tutafanya upendezeshaji kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS. Tutaweka bustani nzuri kwa ajili ya kupumzikia na kwenye maeneo ya roundabout zote. Unajua ujenzi wa njia nane umetuzalishia roundabouts nyingi. Kila roundabout pia itakuwa na upendezeshaji wa kuwa na bustani nzuri na ya kisasa ambayo pia inaweza ika accommodate watu kukaa. Maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anataka kama ilivyo bustani ya kule Posta mbele ya benki ya NBC ndani ya wilaya zetu tuweze kufanya hivyo. Kwa tunampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Gabriel Makalla, na sisi wasaidizi wake tuko tayari kuenda na maono hayo kwa kuhakikisha tunakuwa na maeneo ambayo tutayapendezesha chini ya mpango wetu wa beautification wa mkoa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo Hashim Komba. Mimi ni Bakari Chijumba.